Umesikia? Sasa chochote kile hautafika viwango vikubwa kama hautakuwa na nguvu. Dunia inahitaji nguvu. Mungu pia anahitaji wenye nguvu. Adui shetani anatumia watu wenye nguvu.
Amen.
Ndio maana akija msanii akaanza kuonyesha masigara sigara, anavuta masigara na koa. Vijana huku duniani wote wataingia kwenye kuvuta bangi. Mimi tendo ya kuvaa suruali kama inakwambia nidondoke au nisubiri mama mkwe aondoke, imekuja kwa sababu kuna watu ambao walipata nguvu za dunia, alafu shetani akachangamka kwenda kuwatumia. Tusaidie sana Yesu. Huwezi kutaka mantles za David Oyedepo wa Winners Chapel kama hujaweza kulipa gharama aliyolipa David Oyedepo. David Oyedepo kuna wakati alifunga siku 365. Huwezi kutaka mantles za Evangelist Moses Kulola kama hauko tayari kulipa gharama walizolipa akina Evangelist Moses Kulola. Kuna wakati alifunga siku 365 Moses Kulola. Huwezi kutaka ufike mantles za kina Babalola kama hautalipa gharama za kina Babalola. Babalola kwa wiki maisha yake mpaka akafariki alikuwa anakula siku 3. Huwezi kutaka ufike mantles za Abraham na nguvu ambayo Mungu alimpatia Abraham ya uchumi kama hautalipa gharama kama alizolipa Abraham. Abraham hata Mungu angetaka ampe watoto wake angempa. Jana nilikuwa nawafundisha wale wanafunzi wa Bugando, nikawa nawaambia unataka nguvu ya Mungu inapatikana kwenye kufunga na kuomba. Unataka hekima na maarifa inapatikana kwenye kusoma neno la Mungu. Unataka utoshelevu unapatikana kwenye kutoa. Kama hautoi hautatoshelezwa. Ndio maana kuna wahubiri wana nguvu, wana hekima, wana maarifa. Nikawatolea mfano jana nikawaambia hata kama umemezeshwa kiwembe na wachawi wakisema kwa jina la Yesu tapika, utapika kiwembe, lakini nyumbani hawana unga, hawana mboga. Wanaweza kupiga magoti wakalia kanisani wakasema, wanangu mnanitesa. Atusaidie Yesu. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni. Upako, maarifa na hekima haimaanishi. Kuna mtu mmoja Julius leo yupo aliaga, lakini alioambiwa nipate taarifa au kuniambia nena. Julius ndo atakuwa namkumbuka. Baba mmoja alitoka Bondo, Kigoma. Nilikuwa namuita daktari, daktari. A man is full of the word of God. Amejaa neno la Mungu. Akikufunulia Kutoka, anakuambia Kutoka Mungu ameongea mara ngapi na Musa ameongea mara ngapi. Atakwambia ina vitabu vingapi, ina maneno mangapi, na kwa nini na maneno hayo, kwa nini na sura kadhaa. Hii sura iliandikwa wakati gani, kulikuwa tukio gani, na kwa nini. Yule mzee anaweza kukufunulia mwanzo mpaka Ufunuo, na kila sehemu na kila kona hakupa mafunuo mapya. Amejaa neno la Mungu.
Lakini still poor. Bado umaskini ukimwona unaona shetani amemuosha na umaskini. Kwa nini? Kwa sababu kujua kanuni haimaanishi ufaulu. Amen. Wale ambao waliwahi soma hesabu, unajua wako wengi wote tumeshasoma hesabu. Hakuna ambaye hajasoma hesabu. Kuna mtu anajua kanuni lakini hajui table. Kule primary. Kanuni ya kutafuta eneo au mzingo wa duara. Eneo la duara kwa pi d square over 4. Sasa kuna mwingine anajua kanuni lakini table hajui. Apige ngapi mara ngapi mara ngapi? Hajui 22 chini ya 7 mara 12 anapata ngapi? Hajui. Kwa hiyo kanuni anajua. Pi r square anajua. Lakini anapitaje kwenye ile kanuni? Yaani kuna mtu anajua neno la Mungu. Neno limo ndani. Unajua kuna kujua kanuni na kuna kuwa kanuni kwenye maisha. Kuna kujua neno la Mungu na kuna kuliapply neno la Mungu kwenye maisha yako. Kulijua tu haitoshi. Kwani wangapi hawajui kuhusu zaka? Wangapi wanajua kuhusu zaka? Wote wanajua. Hadi wapagani wanajua, wanasemaga hivi wachungaji kazi yao kuhubiri tu zaka. Hadi wapagani wanajua kuhusu zaka. Lakini ni wakina nani wana apply? Wakina nani wanatoa zaka kamili? Wachache. Dhabihu. Wakati niliwahi kufundisha dhabihu karibu nusu mwaka. Dhabihu watajua wengi, lakini application, wanawali watano wenye ufahamu, wanawali wengine watano wapumbavu. Wanajua kabisa bwana harusi akija atakuwa ni usiku. Kuna watano wakawasha taa. Lakini wanaofahamu, na ndio maana wako harusini, ndio maana wako pale kwa bwana harusi. Haleluya. Haleluya. Unadhani watu wajui kuhusu kuweka akiba? Watu wanajua kabisa kuweka akiba, na wamewahi kusikia kwamba kuweka akiba kuna faida, kuna faida za akiba, kuna faida za kujitoa, kutunza fedha. Wengine wanajua mpaka mahesabu. Anakwambia nikiweza kutunza 2000 kila siku, siku 65 nakuwa kama na 700,000 na kitu. Anajua. Anajua nikijitahidi nikaweza kutunza 10,000 kila siku mpaka mwaka unaisha, na karibia na milioni 3,600,000 na ngapi? Shajipata. Anajua, lakini anatunza sasa. Hatunzi. Mwingine anajua kabisa nikijitahidi nikaweka 20,000 kila siku kwenye fixed account. Nikaweka 20,000, 20,000, 20,000 mpaka mwaka unaisha na milioni 7 na. Haleluya. Anajua lakini hafanyi. Mwingine nikijitahidi nikaweka hata 10,000 tu kila wiki, mwaka unaisha na 500,000 na sehemu. Ndio akasema msiwe wasikilizaji tu, bali muwe watendaji wa neno. Na hapo ndio utaona uamsho. Usiwe msikilizaji tu, bali uwe mtendaji wa neno. Kusikiliza tu haitoshi. Kusikiliza tu haitoshi. Kinachofaa sana, ufanya nini baada ya kusikia injili?
Anaweza akasikia injili akanogewa akafly. Oh wow. What a preacher. Oh, mhubiri namna gani huyu? Mhubiri mzuri. Na sisi wainjilisti tukitaka muipende injili, wewe utaipenda. Nitakuchangamsha mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho na ubiri umechangamka. Toka nikuulize, ilikuwaje? Tumekula. Haleluya. Haitoshi tu kuishia kusikia neno la Mungu. Ni muhimu mwaka huu ukajifunza kusikia na kufanyia kazi. Neno lolote la madhabahuni la unabii ni muhimu usisikie, lakini ufanyie kazi. Niamini, watu wengi shetani amewafunga kwenye kutokutendea kazi neno la Mungu. Maelfu wamebaki kwenye umasikini kwa sababu tu hawatendei kazi neno la Mungu. Maelfu wamebaki kwenye ufukara kwa sababu hawatendei kazi neno la Mungu. Maelfu wamebaki jinsi walivyo hawabadiliki kwa sababu tu hawafanyii kazi neno la Mungu. Bila kutendea kazi neno hakuna badiliko. Mpaka mtoto mdogo anajua kwamba Abrahamu alikuwa anampenda Mungu mpaka akaenda kumtoa Isaka mwana wake wa pekee kwa sadaka. Mpaka mtoto anajua, lakini application, kutendea kazi. Sasa kutendea kazi kumefungwa kwenye fungu moja inaitwa fungu la upendo. Kutendea kazi neno la Mungu kumefungwa kwenye kitu kinaitwa upendo. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo tutakupima kama unampenda Mungu na jinsi gani ambavyo umezishika amri zake. Tutakupima kwenye viwango vya kumpenda kwako Mungu kwa jinsi ambavyo umezishika amri zake. Viwango ambavyo umekuwa navyo kwenye kuzishika amri za Mungu ndio viwango ambavyo tunakupima kwenye namna ambavyo unampenda Mungu. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa mali zako zote. Tutakupima kwenye namna ambavyo unayabeba maagizo ya Mungu kama unampenda Mungu. Haleluya. Tutakupima kama unampenda Mungu utakavyokuona, utakavyokuona kwenye injili, utakavyokuona kwenye kuimba, utakavyokuona kwenye kujitoa, utakavyokuona kwenye utoaji, utakavyokuona kwenye kuhubiri, utakavyokuona kwenye uinjilisti. Hapo ndipo tunakupima kiwango chako ambacho unampenda Mungu. Wiki iliyopita nilisahau kuwatangazia, acha niseme mapema nisije nikasahau tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na maombi ya siku 14 ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kufungua mwaka 2025. Unajua kwa nini? Kwa sababu kila matamko ya kinabii ambayo yanatoka madhabahuni yanatakaga nguvu za kuyabeba. Haleluya. Wangapi wako hapa na unielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutakuwa na maombi ya siku 14 ya kufunga masaa 12. Siku 14 ya kufunga masaa. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila tamko la unabii lolote linahitaji nguvu ya kubeba. Mwaka ule uliopita ulikuwa ni mwaka wa spidi ya kiungu. Kwa hiyo spidi ya kiungu ingefunuka kwako kama ungetembea na ule mwaka Kwa nguvu, ungekuwa na nguvu ya kubeba moto na spidi ya kwenda nayo. Yesu alienda Galilaya kama ilivyotabiriwa. Yesu alizaliwa kwenye hori ya ng'ombe kama ilivyotabiriwa. Walikufa watoto 2000 wakati Yesu anazaliwa kama ilivyotabiriwa. Unabii ni nini? Unabii ni ramani ya kutembea nayo ambayo Mungu huachia kwa watu. Kwa hiyo tunaamini tunatembea kwenye maisha kulingana na unabii ambao Mungu anaufunua. Prophecy, unabii sio tu kesho ikoje, lakini unabii ni kesho tutembeeje. Kwa hiyo mwaka huu wa kujengwa na Bwana, utembee katika unabii uliosemwa na Mungu kwamba utajengwa na Bwana, utembee katika kujengwa na namna ile ya kujengwa. Mtu anayejengwa anamuelewa, mtu anaimarishwa, hata kama hajaimarika anajitahidi kuwa imara. Haleluya. Asaidie sana Yesu. Sasa wacha niende kule ambako nilitaka nikufundishe. Nimekwambia leo nataka eneo lako la fedha Yesu aliguse na libadilike. Mtakopa nyinyi, mtakopesha, hamtakopa. Mtakopesha mataifa, hamtakopa nyinyi. Mtainuliwa kwenye eneo la fedha. Lakini kuinuliwa kwenye eneo la fedha kuna kanuni. Ndio maana nimesema kuhubiriwa tu haitoshi, inatosha utendaji. Kwa sababu inawezekana unajua vingi na unajua mengi, lakini utendaji kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Kitabu cha Mwanzo 15:7. Naam. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo, nikupe nchi hii ili. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nimerithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Ishia. Rudia tena pale kwenye swali la Abraham. Ee Bwana, nipatie kujua kama nitarithi. Ndio. Akamwambia, ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Asante. Swali la Abraham, ee Bwana Mungu, nipateje kujua nitarithi nchi? Mwaka 2025, mwaka wa kujengwa. Ee Bwana Mungu, nipateje kujua nitajengwa? Na siku nyingi sana sijakufundisha kuhusu sacrifice. Siku Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingi sana. Lakini kwa nini leo? Sababu kuanzia kesho tunaenda kufunga na kuomba kwa ajili ya kutengeneza mwaka. Tunapoenda kutengeneza mwaka, nataka utengeneze mwaka kikanuni. Ukitaka ujengwe eneo la fedha, ukitaka kujengwa tu kiroho, ufunge tu na uombe. Tuwe pamoja kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Ukitaka utengenezwe na ujengwe kwenye eneo la maarifa na ufahamu na hekima, soma neno. Nataka kujengwa kwenye eneo la fedha ambalo ninazungumzia asubuhi. Ee Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitalipa? Unitolee ndama, hua, njiwa, kondoo.
Mbuzi unitolee. Swali la Abraham, nipateje kujua kwamba nitarithi? Hilo swali natakiwa uulize leo. Huu ni mwaka wa kujengwa na Bwana. Nipateje kujua kwamba nitajengwa? Hilo swali la kujiuliza. Mungu amesema ataniinua. Nipateje kujua kwamba nitainuliwa? Hilo swali la kujiuliza. Mungu amesema atanipa mataifa. Nipateje kujua kwamba nitapata mataifa? Hilo ndio swali la kujiuliza. Mungu amesema huu ni mwaka wa kuinuka. Nipateje kujua kwamba nitainuka? Hilo ndio swali la kujiuliza. Mungu amesema huu ni wakati wako wa kufanikiwa. Nipateje kujua kwamba nitafanikiwa? Kwa sababu nimeshasikia na nimeshaambiwa mara nyingi, utafanikiwa, utabarikiwa, utainuliwa, utapewa kazi, Mungu atakubariki, utapokea nyumba, utapokea gari, utapokea ndoa, utapokea vitu vya kimungu, watoto wako watainuliwa na Bwana, watapata ufahamu, watapata maarifa. Swali kama la Abraham, Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi? Nipateje kujua kwamba nitainuliwa? Nijueje kwamba nitabarikiwa? Nijueje kama nitarithi nchi? Nitajuaje kama hii ni ya kwangu? Nitajuaje kama baraka hii nitaipata? Nitajuaje kama baraka hii nitaimiliki? Nitajuaje kama baraka hii Mungu utanipa? Hilo swali ameshapewa, yuko kwenye nchi nyingine. Swala sio kuwa kwenye nchi nyingine, swala ni kurithi kwenye hiyo nchi. Haleluya. Jambo kubwa la muhimu kwa Abraham sio Abraham kupewa kwenye nchi nyingine. Jambo la msingi kwa Abraham ni Abraham analithije nchi. Ni kweli umeletwa Kanaani, lakini swali, Kanaani unailithije? Haishii kwenye matamko, haishii kwenye maneno ya mdomoni, haishii kwenye kusema amina, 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 amina. Kuwa kama Abraham, wajanja wa kiroho. Abraham alikuwa mjanja rohoni. Akamuuliza Mungu, nitajuaje kama nitarithi? Nitajuaje kama nitarithi? Kwa sababu bila kupita kwenye hiyo reli, bila kupita pale, utaishia kupoteza muda, kupoteza miaka. Watu wanaingia 2025 wanakuambia hivi, huu ni mwaka kujengwa na Bwana. Usisubiri kuanza, anza kama mwaka ulivyo. Usisubiri kuanza, anza kama mwaka ulivyo. Wakati mwaka unaanza, haukusubiri wewe umejipanga. Haukusubiri wewe umenunulia watoto wako wote nguo za sikukuu. Haukusubiri wote muwe na viatu vipya. Haukusubiri uwe na akaunti nzuri benki imenuna. Mwaka ulipotaka kuanza, haukusubiri uwe kwenye eneo fulani umefanikiwa vizuri, hiki umekikamilisha na ili umelikamilisha, mpango umeukamilisha na mpango. Mwaka ulianza tu. Kwa kama ulianza tu, unataka unaona kufanya nini? Uanze tu. Sasa Mungu nauliza, nitajuaje kama nitarithi? Abrahamu ameshatolewa kwao. Yupo kwenye nchi nyingine. Kwenye ule wa Kaldayo. Ametolewa kwao kwenye ule wa Kaldayo. Yupo kwenye nchi nyingine. Hii ni nchi ambayo Mungu alikuwa amemwapia. Na Mungu ndiye alimuelekeza kwenda pale. Mungu akamwambia, hapa nitakubariki. Uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Utakuwa na utele, utakuwa mtoshelevu. Lakini Abrahamu haishi kusikia tu kwa Mungu. Abrahamu anamuuliza Mungu, nitajuaje kama nitarithi? Mungu anamwambia Abrahamu, nitolee sadaka hizo alizomwambia ngapi? Jana nilikuwa nawaambia kule, nikamwambia, nilikuwa na wanafunzi wale, nikamwambia, sikizeni wapi. Haitoshi tu kupata na kula, kupata na kula. Kwa sababu unapoishi leo, kumbuka kuitengeneza kesho. Kesho yako haitengenezwi tu kwenye afya, haitengenezwi tu kwenye kuweka akiba, inatengenezwa pia kwenye kuweka akiba kwa Mungu. Usije uka underestimate mambo na vitu ambavyo Mungu anavihitaji, kwa sababu ukivi-underestimate vitu vya Mungu, Mungu ataku-underestimate na wewe. Nikwambie hivi, unaona Abraham alipoambiwa na Mungu ili alisi nchi anatakiwa atoe, Abrahamu akatoa zile sadaka, akazichinja, akaziweka, akajenga madhabahu.
Akaweka juu ya madhabahu, alafu akasinzia usingizi. Baada ya kusinzia usingizi, Mungu akasema wewe nitakupa urithi, lakini uzao wako mpaka uje urithi nchi ambayo nimekupa wewe, mpaka usote miaka 400 utumwani. Inawezekana una soto ambao hukutakiwa kusota shida, hujui kumtolea Mungu. Neno la kawaida kabisa, aliko wazi. Wasiojua kumtolea Mungu, wasiojua kumtolea Mungu watusubiri hapa. Haleluya. Ndio maana unasikia ukienda kwenye makanisa utasikia shuhuda za wageni, lakini sio shuhuda za watenda kazi. Nakuja mgeni akashuhudia, nilipata maombi, nilisikiliza kwa njia ya redio, nilisikiliza kwenye TV, niliona kwenye Facebook, niliona YouTube, nikajiungamanisha na madhabahu, nikapona, nikajiungamanisha madhabahu, nikanunua nyumba, nikatoa sadaka, Mungu akanibariki na gari. Utasikia kwa wengine, lakini sio kwa watendakazi. Unajua kwa sababu gani sio kwa watendakazi? Kwa sababu watendakazi wamemuundervalue Mungu, wamemweka kwenye thamani, wamemthaminisha kama wanavyomtazama mtumishi aliye naye. Haleluya. Kile kiwango utakachomtazama mtumishi uliye naye na utakavyomchukulia ndivyo na Mungu atakavyoyachukulia maisha yako. Haleluya. Utakavyomchukulia mtumishi wa Mungu ndivyo Mungu atakavyoyachukulia maisha yako. Ndio maana Yakobo na Yuda ndugu zake Yesu hawataki kuitwa ndugu wa Yesu. Wanasema mimi ndiye mtumwa wa Kristo. Lakini wao wote walizaliwa na Mariamu huyu. Bwana asaidie sana. Haleluya. Kwa sababu gani? Baraka za rohoni Mungu ameziweka kwenye ubaba na uwana, sio ukaka na udada. Haleluya. Abraham, ili ubarikiwe, kuwepo eneo, unasikia, kuwa kwenye mazingira ya kubarikiwa haimaanishi mtu atabarikiwa. Kwani wangapi wako shuleni na wafaulu? Wengine ni wasafi, amenyoosha. Tumesoma na watu ni wasafi, very smart. Akienda shule suruali ina upanga ukatao kuili huku na huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Shati imenyoshwa. Tena zamani mimi tunasoma kwa kuna katika mtindo kakupiga pasi kaua mgongoni kama kabuibui. Piga pasi kabuibui mgongoni kama kaua, na hapo anapiga kale kaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo amepiga kaua, very smart. Wazazi wake wanajitambua, ukiisha kila muhula ukifika, ukiisha viatu vipya. Kutoka nyumbani brush viatu na zile socks ndefu amevaa. Amevaa na kaptura anaenda shule. Very good, very smart. Mwingine ndio anawahi namba. Mwingine ni kilanja. Anawashtaki wenzie kwa mwalimu. Piga kelele uone, ongea Kiswahili uone. Tayari ziko kwa mwalimu. Mwalimu alikuwa anaongea Kiswahili. Swahili speaker. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuwa pale shule haimaanishi wote watarithi walichoenda kufuata shule. Kuna watakaorithi na kuna watakaorudi nyumbani. Wataenda chuo wote, haimaanishi wote watarithi. Kuna watakaorithi na kuna watakaobeba mabegi kurudi kwao Tandahimba kulima. Lakini wakati wako shule walikuwa wanapewa wote boom, walikuwa Kwa wana enjoy wote. Wanasikia leo kuna party, sehemu fulani wanaenda kwenye party. Leo kuna birthday ya fulani. Wanapostiana happy birthday, happy birthday, happy birthday. Wananunua na keki, wanakata, wanakula, wanaenjoy, wanamwagiana maji. Lakini kisha miaka mitatu kila mtu kwao. Na wakati wa kwenda kwao kuna ambao wataenda kule watarithi, na kuna wengine wataenda kwao, wataenda kufanya kazi walizokuwa wanazifanya baba zao wakati wanawasomesha wao. Lakini furaha ya baba yote yule, furaha ya baba yote yule akimsomesha mtoto, anataka mtoto akija ajitofautishe. Sio baba yako alikuwa anatafuta ada kwenye kulima majaruba, na wewe tena uje utafute ada ya watoto wako kule kule. Hata kama ukienda ukafanya kama leo anafanya baba yako, lakini angalau basi ipe thamani. Baba alikuwa analima majaruba kwa vile vijembe, wewe sasa uende kwenye majaruba na trekta siku moja upige eka 10. Baba anasema yes, nilisomesha baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haimaanishi ukiwa sehemu ya kurithi utarithi. Ndio maana nimekwambia watenda kazi kwenye madhabahu. Wakina nani? Watenda kazi ndio watu pekee ambao waga hawana shuhuda na hawapokei baraka za Mungu. Hata kama miujiza na maajabu inatokea kwa namna ya ajabu kubwa, lakini watenda kazi they don't receive. Kwa sababu gani? Wanamuundervalue Mungu, wanamshushia Mungu thamani yake. Haleluya. Wale ambao tukiomba power fire, wanaenda kuwafunga watu kanga, kuwafunga watu vile vitambaa wasidondoke na wapepo wakana nini. Wala labda mtumishi anunulie. Wachache kuta wamefanikiwa, wamebarikiwa. Wachache. Very few. Alafu kuna wengine wanakuja. Hawa wamesaidia kutengeneza baraka. Lakini ukweli unaoumiza hawazipokei tena wao. Watakuja wengine ambao hawakuziandaa. Wanakuja wanachukua zile baraka za Mungu. Wanachukua ile mafanikio. Wanachukua zile shuhuda. Wanachukua kule kuinuka. Wanachukua kule kubarikiwa. Wanachukua kule kupona. Wanachukua ule uponyaji. Wanachukua ile nguvu. Wanachukua ile neema. Wanachukua upako. Yesu asaidie sana. Haleluya. Kuna watu wako huko Dar es Salaam wanaomba namba za kuwa wanatuma sadaka na mafungu ya 10 Shilo. Wengine wako Arusha wanaomba namba za kuwa wanatuma sadaka na mafungu ya 10. Lakini kuna mwingine huko Shilo baba hatoi sadaka wala fungu la 10. Fungua Malaki 3. Nikukumbushe kwa mara nyingi.
Malaki 3 mstari.
Malaki sura 3 mstari wa 10.
Malaki 3 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha, au la.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mzabibu wa ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapuputisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mnasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwenye kuyashika maagizo yake?
Na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi. Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Soma mstari wa 7. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Nyinyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kama chakula cha watoto. Tokea siku za baba zenu mmegeuka mkaiacha njia yangu. Tumegeukaje Baba Mungu? Kanisani tunakuja, praise tunaimba, tumegeukaje? Tokea siku za baba zenu mmegeuka mkaiacha njia yangu. Tumegeuka vipi? Ukisema mikesha Baba tupo. Ukisema ibada ya dharura leo ni sikukuu ya kitaifa njoo, tupo. Ukisema twende huku tupo. Ukisema twende nafasi hoteli sasa hivi nikawafundishe maneno, tupo, tumeshaenda. Ukisema Baba leo tuende kuhubiri center, tupo. Haleluya. Bwana Yesu sasa. Ukisema leo ni wakina Alpha na kina David na Pastor Gladys, leo sasa hivi bila taarifa kushtukizwa pale pale mlipo, twende Kangae tukahubiri, Baba tupo. Tena tumeyageukia maagizo yako ya Mungu lini? Sema siku 14 kufunga na kuomba, tupo. Hawa jamaa kuuliza walikuwa na nia njema kuuliza. Ina siku kuna wakati nawaamsha saa 12. Nenda fuatilia vyombo 12 asubuhi. Kwa hiyo wanatakiwa waje kwenye ile kundi la kuuliza. Je, tumegeuka kwa namna gani? Haleluya. Tumemwacha Mungu kwa namna gani? Anasema je, mwanadamu atamuibia Mungu? Tena tumemwibia Mungu kwa namna gani? Ninyi mmeniibia zaka na dhabihu. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Ninyi mmeniibia zaka na dhabihu. Ni kweli mnaimba vizuri, ni kweli mnajitoa vizuri, lakini mmeniibia zaka na dhabihu. Tithe and sacrifice. Akisema dhabihu, dhabihu ni sadaka inayonena. Mmeniibia zaka na sacrifice. Rudieni mimi. Turudi kwa namna gani? Leteni zaka kamili ghalani, na mimi nitawarudieni. Na kuna wakati mmenenea maneno magumu. Maneno magumu gani? Kwa sababu umesema wasiookoka ndio wanabarikiwa, watendao maovu ndio wanaoinuka, wanaomkufuru Mungu ndio wanaojengwa. Kwa nini? Kwa sababu mnaona hamtendi maovu lakini hamjengwi. Haleluya. Hamtendi dhambi lakini mtu hajajengwa bado. Uchumi mbaya, chakula hakuna, lakini anatenda mema. Hazini, haibi, hasemi uongo. Umaskini unamkandamiza. Kwa hiyo amemsemea Mungu maneno mabaya. Maneno mabaya aliyomsemea yanasababishwa na nini? Na yeye kutokufuata kanuni za Mungu. Chochote kile cha Mungu kinapatikana kwa kanuni. Chochote kile cha Mungu kinapatikana kwa kanuni. Ndio maana tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unaambatana nao wenye nguvu.
Jana nilikuwa nafundisha nikamwambia watu, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ishara hizi zitaambatana nao waamini. Nikamwambia ishara za Mungu. Kwa sisi wahubiri ndio tunataka zile ishara za watu kutembea, vipofu kuona, viziwi kusikia, mabubu kusema, walemavu kufunguliwa. Lakini kwako ishara gani ambayo Mungu anatakiwa aionyeshe? Kwenye ile biashara unayofanya uone ishara, matendo makubwa, miujiza na maajabu. Kwenye hiyo ndoa uone ishara, matendo makuu, miujiza ya Mungu. Kwenye hiyo biashara uone ishara za Mungu. Kwenye hiyo kazi unafanya uone ishara, matendo makuu ya Mungu. Miujiza, malango ya fedha yakifunguka, kuinuka. Hizo ishara zinaambatana na wale wanaofanya nini? Wanaoamini. Basi kiwango chako cha utoaji na cha sacrifice kinafanana na kiwango ambacho unaamini Mungu. Ndio maana Abraham sio baba. Abraham ni baba wa imani. Ni baba yetu katika kumwamini Mungu. Kwa hiyo katika kumwamini Mungu tunatembea kama anavyotembea Abraham, kwa sababu baba yetu katika kumwamini Mungu. Msaidie Yesu. Kwa nini baba yetu katika kumwamini Mungu? Kwa sababu alimwamini Mungu pasipo mashaka. Nipe mtoto wako, mtoe sadaka. Akamwamini Mungu akasema, ninajua nikimpa Mungu atanipa vingine. Muujiza wa mtoto wa Abraham ulikuja kwa sababu Abraham aliamua kuacha uchoyo. Soma juu kwa. Abraham alimpa Mungu dhabihu. Katika uzao wote wa Abraham hakuzaa mbumbumbu, hakuzaa mjinga. Lutu ndugu yake Abraham walitoka nyumbani pamoja, wakaenda kwenye nchi ya kurithishwa na Mungu. Lakini Lutu hakutoa. Watoto wa Lutu hawakuwa watoto wenye sifa njema. Abrahamu anamuuliza Mungu, nitajuaje kama nitarithi nchi? Kuna vitu ambavyo natamani Mungu akurithishe na haujui utarithi namna gani. Kuna baraka Mungu amekuonesha atakupa, haujui utapata namna gani. Hauna mtaji, hauna vigezo, unajiona haufai, unaona hauna connection. We have only one connection and our connection is a sacrifice. Cha kutuwezesha sisi ni sacrifice. Cha kutusaidia ni sacrifice. Gideon akasacrifice mbele za Bwana ng'ombe wa miaka 7, akavunja madhabahu ya kwao, akajenga madhabahu mpya, akampatia Bwana sacrifice namba 7. Gideoni akabadilishwa. Familia yao ilikuwa ni familia maskini kwenye ukoo wote wa Manase, umaskini ukaondoka. Kuna viwango ili ufike. You need sacrifice. Kuna watu wamemnenea Mungu maneno magumu, wanaona mambo yao hayaendi, mambo hayabadiliki, maisha ni yale yale, sababu wamechukua vya Mungu wakavifanya kama vya kwao. Na kufundisha ili upate faida na maisha yako yasiwe ya bure. Kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ambaye umemwimbia Mungu zaka na sadaka, weka mikono yako juu. Na hata kama ni mwaminifu, wewe unatoa zaka, unatoa fungu la kumi, weka mikono yako juu. Natamani Mungu akupe neema nyingine. Mungu anaweza akakupa upako lakini asikupe neema. Anaweza akakupa mali lakini asikupe neema.
Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Naja mbele zako.
Naja mbele zako.
Nisamehe dhambi na makosa.
Nisamehe dhambi na makosa.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kitabu cha hukumu.
Uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Uliandike kitabu cha uzima.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nimeokoka.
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 Na nimesamehewa.
Na nimesamehewa.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa kifo chako.
Kwa kifo chako.
Kifo chako kilikuwa sadaka.
Kifo chako kilikuwa sadaka.
Kilikuwa sacrifice.
Kilikuwa sacrifice.
Ukamnunulia Mungu watu wa kila lugha na kila kabila na kila rangi na kila taifa.
Watu wa kila lugha na kila kabila na kila rangi na kila taifa.
Ee Bwana Yesu, nimekuibia zaka na dhabihu.
Ee Bwana Yesu, nimekuibia zaka na dhabihu.
Wakati mwingine nimekuwa mzembe.
Wakati mwingine nimekuwa mzembe.
Wakati mwingine nimejisahaulisha.
Wakati mwingine nimejisahaulisha.
Wakati mwingine nimeacha.
Wakati mwingine nimeacha.
Wakati mwingine ya dunia yamenizidi.
Wakati mwingine ya dunia yamenizidi.
Nimeacha kukupatia zaka na dhabihu.
Nimeacha kukupatia zaka Na dhabihu.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Mwaka huu ninaanza na wewe, nitamaliza na wewe.
Mwaka huu ninaanza na wewe, nitamaliza na wewe.
Mwaka huu tunda la uaminifu lililokuwa ndani ya Musa liingie ndani yangu.
Mwaka huu tunda la uaminifu lililokuwa ndani ya Musa liingie ndani yangu.
Uaminifu ndani yangu.
Uaminifu ndani yangu.
Uaminifu ndani yangu.
Uaminifu ndani yangu.
Nitakuwa mwaminifu kwako Bwana siku zote za maisha yangu, ili nisimulie matendo yako makubwa kwenye maisha yangu.
Nitakuwa mwaminifu kwako Bwana siku zote za maisha yangu, ili nisimulie matendo yako makubwa kwenye maisha yangu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Funika macho yako. Kumbeba Yesu si lele mama. Kumbeba Yesu si mchezo mchezo. Kumbeba Yesu si lele mama. Sijui ni wahubiri namna gani. Sijui nitumie njia gani kwa hubiri. Lakini tunatakiwa kumbeba Yesu. Kumbeba Yesu. Sijui niwafundishe namna gani, lakini tunatakiwa kumbeba Yesu jinsi alivyo na tabia zake, jinsi alivyo na mwenendo wake, jinsi alivyo. Umbebe Yesu, umbebe Yesu, umbebe Yesu, umbebe Yesu. Ninakuombea neema ya kuweza kumbeba. Ninakuombea neema ya kuweza kumbeba. Usikate tamaa. Ninakuombea hiyo neema. Ninakuombea hiyo neema. Usikate tamaa. Ninakuombea hiyo neema. Kuja kanisani au ili kuongeza namba ili ionekane kanisa lina watu. Unakuja kwa ajili ya maisha yako. Ninaomba umbebe Yesu. Kwenye moyo zinatoka chemchemi za uhai. E Bwana Yesu, mioyo hii ya watu wako tunaileta mbele zako, iwe sadaka safi ya kukupendeza wewe. Kama kuna wageni ambao watu wamewaalika mioyoni mwao, kwa jina la Yesu, wageni wa dhambi walioalikwa kwenye mioyo ya watu, wengine wako hapa wana wachumba zaidi ya watatu, na wote amewaahidi kuwaoa, na wote amewaambia anawapenda. Moyo huu Yesu uondolee wageni.
Moyo huo Yesu uondolee wageni. Wengine wako hapa Bwana, wakifanya kazi yako wanaona kama wanakusaidia, kumbe wewe Mungu ndio unatakiwa utusaidie sisi. Wengine wakitoa wanaona wanaisaidia madhabahu, kumbe wewe Mungu unatakiwa utusaidie sisi. E Bwana, ondoa wageni ndani ya mioyo yetu, tuwe na mioyo safi, mioyo safi. Adui anawinda mioyo yetu ili kututenga nawe. Wengine wako hapa Bwana, wanavunjika moyo, wanakatishwa tamaa na vitu vidogo vidogo. Wengine wako tayari kukuacha Yesu kwa sababu ya vitu vidogo. Wapo Bwana watu hapa wana wageni. Roho Mungu ananiambia kuna watu wamefanya mialiko mioyoni mwao, wamealika wageni, wageni kwenye mioyo yao. Ni kweli unampenda Mungu, lakini wageni, wageni wanakuzuia. Unamtamani Mungu, lakini wageni wanakuzuia. Baraka za Mungu zinakuja, zinakuta kuna wageni moyoni, wageni moyoni. Kiburi ni wageni, kiburi ni wageni. Yeye anakuta na moyo wa kiburi. Hakuna kanisa kama hakuna injili ya utakatifu. Hakuna injili ya kweli kama hakuna injili ya utakatifu. Tutafanya vyote, lakini Mungu anajali utakatifu. Takasa watu wako, takasa dhambi zao, takasa mioyo yao. Chonga, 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 finyanga, umba upya kwa jina la Yesu. Roho Mungu ananiambia kuna watu watatu wanavikwa nguvu, alafu kuna wengine wanajazwa Roho Mtakatifu hapa. Roho wa Bwana, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anashuka kwenye kusanyiko, anashuka kwenye kusanyiko, anashuka kwenye kusanyiko, anashuka kwenye kusanyiko. Roho wa Mungu anashuka, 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 anashuka kwenye kusanyiko, anashuka kwenye kusanyiko, anashuka kwenye kusanyiko. Roho wa kweli ambao wanadamu na ulimwengu haukumtambua anashuka kwenye kusanyiko. Ukiwa unamtumikia Mungu sehemu yote ile, ukiongozwa na Roho wa Mungu utapata faida. Ukija kanisani, Roho wa Mungu akawa kiongozi wako, utapata faida. Roho wa Bwana, ukisikia kuomba, inua sauti yako, anza kuomba. Vikwa nguvu, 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 vikwa nguvu. Roho wako usiniondolee. Kanisa lenye nguvu limejazwa Roho. Yes. Yes.
Yes. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Power. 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 Kuanzia leo umevikwa nguvu za kwenda nazo mwaka huu kwa jina la Yesu. Natamani tu mtu aliyeko hapa asichukulie kawaida kabisa, asichukulie kawaida kabisa. Oh, iko nguvu ya Mungu inawavaa watu. Iko nguvu ya Mungu inawavaa watu. Kuna uwezesho wa kiungu unawavaa watu. Raprosi kabandosha. In the name of Jesus. Nasema
Asante.